Tumeitana kwa ajili ya kupokea maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 kipengele cha kwanza na pili ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji, pamoja na kanuni ya 9 kipengele cha kwanza na cha pili kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka miji za mwaka 2024. Msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi. Lengo ni kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa, lakini pia kuwapa fursa wapiga kura pamoja na wagombea kupata taarifa sahihi kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu, lakini pia fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo yanalenga kutoa mwongozo kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Tarehe ya uchaguzi itakuwa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura itakuwa ni kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 2024 katika vituo vyote tulivyovipanga. Muda na mahali pa kufanyia uchaguzi, mitaa yetu yote na vitongoji vyetu vyote itakuwa ndio mahali pa kufanyia uchaguzi. Ninatoa wito kwa wagombea, wakazi wote wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za uongozi wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura ambao ni wananchi ambao wanaanzia miaka 18 na kuendelea na waliokidhi masharti ya kisheria, tunawahimiza kushiriki katika uchaguzi huo. Zoezi la kuchukua na kurudisha fomu itakuwa ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi wa 11 2024. Ninaomba nirejee hapo. Zoezi la kuchukua na kurudisha fomu za kugombea itakuwa ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 11 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Uteuzi wa wagombea utafanyika kwa tarehe 8 mwezi wa 11 2024. Kampeni za uchaguzi kwa mujibu wa kanuni ya 27 GN namba 573 na 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi wa 11. Kampeni zitafanyika kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na ningeomba tuzingatie hilo. Na kampeni hizi zitakuwa ndani ya siku 7 tu. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura ambayo inampa mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura na kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazokuwa zinagombewa katika uchaguzi ndani ya halmashauri ya manispaa ya Singida ni mwenyekiti wa kijiji kwenye vijiji 19, wenye viti wa vitongoji 83, wajumbe wa halmashauri ya kijiji kwenye vijiji 19, mwenyekiti wa mtaa kwenye mitaa 53, wajumbe wa kamati ya mtaa kwa mitaa 53. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu kwa sababu kwanza tutakuwa tunakuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Singida kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo itakuwa siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 11 2024 ili kuweza kuchagua viongozi bora watakaoliongoza taifa letu, watakaotuongoza kwenye mitaa yetu pamoja na vitongoji vyetu, watakaokuwa sehemu ya kuleta mabadiliko kwenye Jamii zetu.